Kwa jina naitwa Gasto Vedasto. Ni mtumishi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Nimeletwa hapa kama msimamizi wa kituo cha kuuza mahindi.
Vipi mwitikio wa wateja tangia ameanza hili zoezi?
Mwanzo wateja walisita sita sana. Kwenye kipindi cha kwanza tulicholeta zile tani 30 za kwanza ilikuwa ni shida, watu hawakuitikia. Tulikaa wiki nzima bila kuuza hata kilo moja. Lakini baadaye zikafanyika jitihada pale kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, akatupelekea matangazo pale Radio Sengerema tukatangaza. Baadaye na Mheshimiwa mbunge naye akawa akaorganize pale, wakatoa na gari ikatangaza sasa mtaani. Ndio mwitikio wa watu tukauona, lakini ni mzuri sana.
Labda nini kimepelekea mpaka wakala mkaanza kuuza mahindi?
Kilichopelekea sisi tunapokea maelekezo kwamba nenda sehemu fulani muangalie tathmini ya bei ya mazao. Tukikuta bei iko juu, basi automatic tunajua wananchi wetu wana uhitaji.
Jumla ya tani zote amezitaja.
Tani ambazo tulileta mara ya kwanza zilikuwa tani 100. Sasa hivi tunaenda kwa ikiisha, kwa mfano hapa tunamalizia tani 30 ambazo tumekuja nazo tangu juzi, tangu Jumatatu. Kwa hiyo hizi zikiisha hapa na leo wanatupakilia bana, kuna wilaya zingine bado wanapelekewa.
Kwa mpaka sasa hivi imeshafika kiwango cha tani 130.
Mpaka sasa hivi 130 ndizo zinaishirizia, 130 zinaishirizia. Kwa hiyo kesho asubuhi mzigo mwingine utakuwepo hapa tani 30.
Kwa hiyo upo kila siku.
Mimi nipo kila siku hapo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 kulingana na watu.
Mwisho kabisa, zoezi hili litakuwa ni endelevu ama halitakuwa endelevu?
Hili zoezi ni maamuzi ya wakubwa sasa huko kwamba sasa tulipofikia sehemu fulani tunatakiwa tusitishe.
Changamoto gani ambazo labda mnakabiliana nazo?
Changamoto bwana, wananchi cha kwanza kabisa walikuwa hawataki hata kutaja majina yao. Mtu anakuja anakuambia jina jingine. Kitu kingine namba za simu. Mtu anakuambia simu, namba yangu ya simu ya nini? Hivyo hivyo, lakini baadaye wanakuja wakaelewa namba za simu wakawa wanatoa tu. Changamoto nyingine ilikuwa ni wao huku wamezoea kupima kwenye debe. Sio wanaita si nini wanaita. Sasa shida ilikuja sisi kwanza kipindi cha kwanza kile kwanza kutoa elimu ya mzani jinsi gani tunani mtu unampimia afa anakuja kuleta na ndoo tena anataka tena umpimie kwenye ndoo. Lakini mwisho wa siku elimu ikawa nzuri, mzani ukaonekana mzani uko sahihi kuliko vile vindoo vyao wanavyopimiwa mtaani. Kwa hiyo changamoto ikawa imefutika hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Wananchi ni wengi kwa kweli, tunashukuru na wenyewe wameanza kulielewa hili zoezi. Lakini sasa changamoto nyingine inakuja, mtu anakuambia nataka si kilo 200, 300. Huyo kwa kweli sisi hatumsikilizi. Tuna kiwango cha kuweka kama kuanzia jana tulikuwa tunatoa kilo 50 50 mwisho mtu mmoja. Lakini leo tumepunguza kulingana na mzigo unaelekea mwisho ili tuvute wananchi wengi wapate, tunaishia kilo 40 mwisho.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Idrisa Khalfani, ni meneja msaidizi katika kiwanda cha Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Mheshimiwa alikaa katika wilaya yake akaona kwamba kuna uhaba wa chakula Sengerema, akaenda wizarani kumwona waziri wa kilimo, akamwambia sasa kuna haja wananchi wa Sengerema wapatiwe msaada wa chakula. Basi kwa bahati waziri akawa amemuelewa Mheshimiwa mbunge Tabasamu Mwagawa, mbunge wa Sengerema, akawa amepewa tani 100 za awali. Zile tani 100 za awali zikawa zimeisha. Mheshimiwa Tabasamu ametaka kumwambia Mheshimiwa waziri wa kilimo tena, akamwambia bwana, bado Sengerema njaa inawanyemelea. Ndipo Mheshimiwa Tabasamu tena ameenda tena kuomba wizarani. Sasa hivi ameletewa kwanza tani 30, baada ya hizi kuisha watatetea tena zingine tena tani zingine. Kwa hiyo hizo yote ni juhudi ya Mheshimiwa mbunge wa Sengerema kwa ajili ya kujali wananchi wake wa Sengerema. Mwitikio kweli ni mkubwa kama mnavyoona, mwitikio ni mkubwa sana, watu wanakuja kuchukua kutoka sehemu mbalimbali vijijini mpaka hapa mjini wanataka kuchukua. Baada ya kuwa mahitaji sasa hivi imekuwa ni makubwa, tumepunguza kwa matumizi. Mtu alikuwa anakuja anahitaji kilo 100, sasa hivi tumepunguza, sasa hivi tunachukua kilo 50 mpaka 25 mwisho. Maana imeonekana watu ni wengi na mahindi bado yameelekea kuisha. Ni hayo tu. Yaani ni mkubwa tofauti na ninavyoeleza mimi.
Sababu naweza kuwa naeleza watu wengine wanasema ni zaidi ya hayo. Kwa hiyo haya naeleza mimi ni makubwa tofauti na tunavyofikiria sisi. Mahitaji ni makubwa zaidi na watu wanafurahia zaidi. Na watu wanampongeza sana wa Mheshimiwa Rais na ni Mheshimiwa Rais kuweza kumruhusu Tabasamu, akaweza kumruhusu kwamba alete chakula hapa. Yote ni juhudi ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kumuelewa Mheshimiwa Tabasamu kama wananchi wake wana njaa, naye akamruhusu waziri wa kilimo akatuletea chakula sisi hapa Sengerema. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Leo tuanze eh?
Naitwa Renatus Masasi Mabirika, ni mkazi wa Sengerema, kijiji cha Nyamililo.
Sasa hapa
Niko hapa kwa ajili ya huduma hii inayotolewa na serikali kwa ununuzi wa chakula. Tunaishukuru serikali kwa sababu imetusogezea huduma karibu, ambayo imekuwa ni nafuu zaidi kuliko tulipokuwa tukinunua debe 20,000, sasa tunanunua kwa shilingi 850 kwa kilo, kwa maana debe moja linakuwa na 10,000 na kama na saba hivi, unaona. Kwa hiyo imekuwa ni huduma nzuri kwa serikali, ila changamoto kidogo ni kwamba mahindi yanakuwa yakichelewa sana, yanapoisha mpaka zinakuwepo siku tena ndio yanafanyaje. Kama upo uwezekano basi serikali ilete moja kwa moja ili tusianze kuendelea kuhangaika. Kwa mfano sasa hivi hapa tunachukua, kila mtu anachukua kilo 40, kuanzia kilo 40 kuteremka chini. Sasa baadhi ya wanafamilia, kuna kaya zingine ni kubwa, kilo kama 40 hizi ni za wiki moja. Sasa wiki moja hiyo ukirudi hapa unakuta mzigo mahindi yameshaisha. Unaona? Ombi labda kwa serikali ni kwamba walete mzigo mkubwa ili wananchi tusiendelee kufanyaje kuhangaika.
wewe umesema umetoka Nyamililo.
Ndio
Hauoni umbali uliopo ni mkubwa sana?
umbali wa kutoka pale
Kuja hapa kuja Sengerema.
ni umbali.
Kwa hiyo serikali sasa
Kama upo uwezekano na huduma hii tufikie pale, japo ni kijijini, itufikie, watufikishie pale mahindi haya na tusiwe tunafanyaje, maana kutoka pale kuja hapa ni kama kilomita 9. Sasa kunakuwa na kaumbali kidogo.
Yametusaidia sana haya mahindi. Mvua hainyeshi, serikali imesema hivi, haya mahindi watuletee, ndio tusaidia wananchi. Nampongeza sana Tabasamu. Tunampongeza, ametuletea chakula. Tunahangaika sana, mvua ipo.
Tabasamu hasa kwa masuala ya chakula.
Atuletee chakula kabisa, mvua hainyeshi, watoto wanahangaika.
Sofia Samueli,
mkaza wapi?
nimetoka Ibisabageni.
Sawa sawa.
Ninamshukuru Mungu kwa kutusaidia ya mahindi, kwa kweli yametupunguzia kiwango kikubwa sana. Kwanza kipimo chao ni kizuri, sio kama vile tunaponunua kwa sehemu nyingine rejareja, unakuta ndoo nusu, yani haifiki nusu inavyotakiwa. Yani imetusaidia kiwango chochote unachotaka unachukua, iwe kilo 2, iwe kilo 3, iwe kilo 5, yani kulingana na uwezo wako ulionao. Tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana kwa sababu ukichukua ile kilo 1 ile kopo limekatwa, yani halikidhi. Ukichukua ile nusu haichukui muda mrefu. Tunamshukuru sana, tunaomba awepo azidi kuendelea kutusaidia. Tabasamu.
Mimi Elisha Edison nimetoka uwanja wa ndege, nimekuja kununua mahindi kwa bei nafuu kwa msaada na mwaka 75
Ya bei nafuu kabisa.
wananisaidia kwa bei nafuu hapa Sengerema kuliko mahindi wanaouza bei ghali. Bunge nimeshukuru sana bunge wetu ambao kwanza alikuwa rafiki yangu, bado anafanya kazi ya kunipeleka Mwanza na Masao. Nilikuwa mlimaji wa bustani sana, gari yake alikuwa anakuja nyumbani kwangu ananipeleka bure kabla hajaingia kazini. Kwa hiyo namshukuru sana na ni rafiki yangu na familia 21.
Watu 21.
Watu 21. Chakula cha kila siku nilikuwa natumia kidogo kidogo.
Majina naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Sengerema, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu yetu ya sita, ambapo kama mnavyofahamu wote tunajua kwa kipindi hiki mvua zimechelewa na kwa hiyo bei za mazao zimekuwa zipo juu sana. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kupitia Wizara ya Kilimo tumeona tumeletewa mahindi ya NFRA ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kushusha bei inapokuwa kubwa. Ukienda mtaani utakuta bei ya mahindi kwa sasa hivi inauzwa kilo shilingi 1200, lakini NFRA wanatuuzia kilo shilingi 850. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu unaona kuna lilifu fulani, kuna kushuka kwa bei fulani ambapo kunampa nafuu mkulima au mwananchi huyu wa kawaida katika kuweza kununua haya mahindi na hivyo kupunguza ukali wa maisha. Kwa hiyo na ukiangalia jumla ya tani ambazo wametuletea, tulianza hili zoezi kupokea kutoka tarehe 11 mwezi wa 9 na tulianza kupokea mara ya kwanza kwa tani 30, lakini baadaye waliongeza zikafika tani 100. Tani 100 zile zilivyoongezwa zikawa pia zimefanya nini? Zimeisha. Lakini ninavyoongea jana ni tarehe 13, 14, wametuletea 12, wametuletea tena mahindi mengine ambayo ni tani 30 zimeingia, ambazo nazo zitauzwa kwa bei hiyo ya shilingi 850. Kwa hiyo utaona mwitikio ni kili mara ya kwanza pia ulikuwa sio mzuri sana, kwa sababu wakati inaingia kilo ilikuwa inauzwa shilingi 910, lakini baadaye serikali ikaona hapana, ikashusha mpaka 850. Kwa hiyo na uhitaji pia ukawa unaongezeka. Kwa hiyo tulitumia redio yetu Sengerema na vyombo vya habari mbalimbali kuwatangazia wananchi ili waweze kupata. Tumeongea na wenzetu wa NFRA, kama watatuongezea mzigo ukiwa mkubwa mwingine zaidi, ina maana tutaongeza centers zile za kuuzia. Kwa sasa hivi tumeweka tu kituo kimoja hapa Sengerema mjini, lakini mahitaji yetu tulikuwa tunatamani tungeweka angalau kwenye maeneo matatu hata manne hivi na mpaka na kwingine waweze kunufaika pia na mtaji huo. Na mpaka sasa hivi ukianza kuangalia ni kama wananchi 367 ambao wameweza kununua. Sasa huyo ni mwananchi mmoja mmoja namzungumzia, ambaye ukienda kutaka kujua kwa kaya ya wastani 6 mpaka 8, manake utazidisha hapo, utaona ni kaya ngapi zinazoweza kuwa zimefanya nini, zimenufaika. Lakini tuna taasisi zetu za serikali na za binafsi pia nazo zimenunua kama taasisi 7 kwa maana ya shule zetu, na yenyewe pia wamenunua kwa maana ya kuweza kupunguza gharama katika uendeshaji wa shughuli za kishule. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Sengerema kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa wananchi baada ya kuona kwamba bei imekuwa nzuri na kuamua kufanya hivi. Lakini vile vile tunajua Wizara ya Kilimo ndio anapokea maelekezo, wanayafanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunamshukuru Waziri wa Kilimo, tunamshukuru Katibu Mkuu, tunashukuru wote kwa kufanyia hivi, na nizidi tu kutoa rai ya kwamba mahitaji bado yako mengi, kama mnavyojua population yetu bado ni kubwa, lakini hata hiki anasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa akipata hawezi kufanya nini? Kushukuru. Na ukitaka kujua mtu mwingine akisikia watu 367 anawaona wadogo, lakini zidisha kwa kaya zilizopo. Lakini pia angalia, mimi wanasema siku zote na siku zote ndio hivyo, ukiweza kuokoa uhai hata wa mtu mmoja, manake umeokoa uhai wa wananchi wetu. Ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika. Kwa hiyo tusibeze, ni kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya, na mimi kwa niaba ya wananchi wa Sengerema nawashukuru sana. Lakini pia mmeniuliza kwamba mwaka huu tarehe 14 mwezi wa 10 ni siku ya Nyerere Day ambayo tutakuwa Bukoba pale kwa ajili ya kuzima mwenge. Mheshimiwa Rais atakuwepo pale kwa ajili ya kuzima mwenge. Lakini kwa upande wa Sengerema, kama mnakumbuka, wakati tunasherehekea sherehe za uhuru mwaka jana, tulitoa maagizo, tulifanya kwa kusafisha mazingira yetu na kupanda miti. Na tulitoa maagizo kwa wenzetu wa TFS waanzishe kitalu cha miti. Kwa hiyo tumeanzisha kitalu cha miti, mkipita hapo nyuma mtakiona, na ningetamani mwende mkione. Kile miti yake ni kwa ajili ya kugawa tu bure kwenye taasisi na watu binafsi. Kwa hiyo pia tutatumia wasau pia kugawa kwenye siku ya Nyerere Day. Kuna shule nyingine zitapandwa miti, lakini vile kuna shirikisho walinifuata juzi na wenyewe kwa nataka kuonyeshwa miti. Tumepewa miti 3,000 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na yenyewe pia tutaitumia Kuipanda. Itakapofika na yenyewe tutaipanda kama kilele cha kuenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini ukiachia hapo, mmeongea, mmekuwa mmeona kwamba mji wetu ulikuwa mchafu sana kwa ajili ya masuala ya mazingira. Bado tunaendelea. Niseme tunaendelea kufanya, tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi. Sasa hivi mlikuwa mnaniuliza matrekta mawili yameshatengenezwa ni mazima, tutaendelea kufanya shughuli za usafi, lakini vile vile tunaangalia ni jinsi gani tutashirikiana na wenzetu wa magereza ili kuhakikisha mji wetu pia unakuwa msafi zaidi. Ndio kitu ambacho tunakiangalia ili kuhakikisha usafi unazidi kuboreshwa. Asanteni sana.
Mpango wenu ni kufikia kipindi gani? Haya matrekta yanarudi barabarani na watu wa magereza wanarudi.
Ukiangalia kwa sasa hivi matrekta yameshatengenezwa na yameshaanza kazi. Na wewe ni shahidi, ukiangalia zile takataka zilizokuwa katikati ya mji, kwa sasa hivi kuna kikundi ambacho kinafanya kazi, sio kwamba kumestop. Kuna kikundi ambacho kinafanya kazi na kuna usafi ambao unaendelea, lakini tunaangalia kwa muda mrefu, mipango ya muda mrefu. Ndio hiyo tumemwambia mkurugenzi sasa aangalie ni jinsi gani atashirikisha jeshi letu la magereza. Lakini sio kwamba ninavyoongea kule kumesimama, hapana. Tunaendelea, lakini ukiziangalia zile ni kama vile mikakati haijawekwa muda mrefu, ni kama ya muda mfupi ya kuhakikisha usafi unakaa vizuri. Sasa tunataka mikakati ambayo ya kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi wakati wote. Kwa hiyo zoezi linaendelea, lakini wakati tunajipanga kuhakikisha kwamba mikakati ya muda mrefu ni kushirikiana pia na jeshi la magereza, na lenyewe vikundi vitakuwepo, magereza atakuwepo pia, usafi liweze kuendelea na mji uzidi kuwa msafi.
Matamanio yako ya kutoka Kwimba ni yapi kutaka kuwashirikisha Wanasengerema ili mji uwe kama kule ulikotoka?
Ni maelekezo tumepokea, lakini unafahamu tulikuwa na ziara ya makamu wa rais hapa, tulipewa maelekezo kwamba mji mazingira yawe nini, yawe masafi. Lakini ukiacha maelekezo, ni nia ya kiongozi yoyote kuhakikisha pale unapokuongoza, mtu anapoingia tu Sengerema, kitu cha kwanza anatakiwa akutane na mji msafi. Ndio maana tunasemaga uso ni reception, kwamba ukifika tu pale mtu anavyokuona, unavyo smile na nini, anajua huyu ni mtu aina gani. Kwa hiyo na mtu akiingia tu Sengerema akitukuta na zile takataka akikuta hivi, anapata picha ni aina gani. Kwa hiyo sisi tunapaka, matamanio yangu ya kuwepo hapa ni kuhakikisha Sengerema ni mji msafi. Hata wewe ukitaka kwenda kukaa sehemu yoyote unapata chochote, husemi hapa ni mahali pachafu, hapa kuna nini. Tunataka mji uwe msafi kama ambavyo tunaishi majumbani kwetu kulivyo kusafi, na barabarani na kila sehemu tunazopita kuwe kusafi. Senta zetu zote ziwe safi, tusione mlundikano wa nini, wa takataka.